Nu'man ibn Bashir katika watoto wake, sijui ni kwa utumishi mzuri au vipi, akamwita pembeni, akampa yeye tu kitu kile, au ikawa anamfadhilisha katika kumpa. Sasa yule mtoto akaenda kumwambia mama yake, mtoto ambaye mama yake ambaye ni mke wa Nu'man ibn Bashir anaitwa Amra binti Rawaha, akasema baba kaja hapa lakini kanipa. Mama akaona, ah, mbona umepewa wewe, wenzako hawakupewa? Akaambia sawa mwanangu, nimesikia, lakini sasa nitamwambia baba yako twende kwa Rasulullah kwamba amekupa wewe, je, hao wengine ni vipi? Kweli kesi ile ikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia nenda kajieleze, umweleze Rasulullah kwamba mimi nimepewa hela peke yangu, wengine hawakupewa. Alivyoeleza, alivyomaliza, akaambia njoo ya Nu'man ibn Bashir, Mtume yupo. Akaambia ittaqullaha waadilu fi auladikum, mche Allah na mfanye uadilifu katika watoto wenu. Kwa hiyo katika maadili mema pia ni kuwajenga watoto katika